Changamoto za bei mimi sioni kama ni issue sana. Bei lazima zitofautiane kulingana na hiyo economic viability. Mtu ana tani 2, mwingine ana tani 100, watalipa walingane? Ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini tuko kwenye mfumo wa kibepari. Tuko kwenye kilimo cha mkataba, cha makubaliano, department. Kwa hiyo watu wakilipana, kwa hiyo hivi muweke mfumo mzuri ili msituingilie kwenye kampuni mkatuvurugia tukabaki tunaishi kwa tabu kama tulivyokuwa tunaishi. Tumegombana kweli huko nyuma. Na kushukuru mkuu wa wilaya, tangu umekuja wilaya imetulia juu ya hili. Huko nyuma tulikuwa tunaenda Morogoro makundi, wengine wana sababu za msingi, wanaambia oh, ukiuza kwenye makampuni binafsi wizi nini. Haka tukawaambia jamani, tuulizeni sisi wanufaika. Kwa naomba mkuu wa wilaya siku moja, unasikia mkuu, kama ulivyoshiriki leo, unaongozana na bwana Kamau, mnaenda kutembelea mashamba ya hawa watu. Hivi kweli walichokiongea pale ni kweli? Mnazunguka, kampuni linazunguka na serikali, mnaangalia, mnatoa ushauri na sisi tunafurahi. Lakini furahi kukuona leo nadhani utakuwa umefika kifikira kwenye mashamba yetu. Kwa hili mimi nashukuru sana. Na nirudi kwenye kampuni, si tumekuja kwenye sherehe na za tutaserebuka baadaye, tutakula. Lakini jomba, ukitaka watupokee vizuri nyumbani, yaani ungesema tuandae magari leo ili yule bwana Yara lengo lake likamilike la mbolea ile ya kuanzia ile. Yaani hiyo ndio hoja ya msingi kweli kweli. Mvua zimeshanyesha kila pahala. Na kweli tulifanya kosa, tulimwagilia kahawa, zingine zimeanza kupukutika. Yaani ukitoa, sijajua kama utatamka au hutatamka, lakini wewe jifanye tu tamka kwamba kuanzia kesho anzeni kuchukua mbolea. Hatufunge mkutano saa hizi. Yaani huo ndio ukweli. Lakini mbolea huwa anatupatia mkuu wa wilaya, anatupatia sana na za kuchumia na nini. Kwenye mbolea kule mkambatanishage na tuhela twa kununulia sumu mbalimbali. Msitupe mbolea peke yake. Nashukuru sana, asanteni.